Mithali 28 mstari wa 16. Mithali 28 mstari wa 16, kile kipengele cha mwanzo kabisa ndicho ninachotaka kukitizama. Inasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana.
This is a demonstration of Wirecast.
Biblia inasema hivi, mkuu aliyepungukiwa na akili. Haisemi hana akili, anazo, ila ametumia kidogo. Kwa hiyo ukiona kuna kiongozi ofisini mwako anakunyima haki yako, ombea akili zake. Usianze kukemea pepo kwanza, inawezekana hata halijafika nyumbani kwake wala ofisini alipo, ni akili tu kaamua kutumia kidogo.
This is a demonstration of Wirecast.
Bwana Yesu asifiwe. Mkuu, haijalishi ni kanisani, haijalishi mahali popote pale, haijalishi ngazi ya uongozi, kama hao walioko katika nafasi za uongozi wakitumia akili pungufu wanawaonea watu sana. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo hii iweze kukusaidia hata unapoomba kwa ajili ya haki zako ofisini, haki zako kanisani, mahali popote pale.
This is a demonstration of Wirecast.
Inawezekana kabisa sio sababu ya shetani kuingia mahali, sio sababu ya kwamba wewe umekosea, na sio sababu kwamba yule mkuu anajua kitu ninachokisema. Inawezekana hajui kiwango cha akili kinachotakiwa kutumika ili watu waweze kupewa haki zao kutokana na nafasi aliyonayo, kwa sababu Biblia inasema amepungukiwa na akili. Kupungukiwa na akili inamaanisha kuna kipimo kinachosema hii ni pungufu. Hata ukienda kwenye gari wanakuwekea kiwango cha mafuta ambacho wanasema ikipungua hapa sio nzuri sana kuendelea kuendesha gari, hebu jipeleke mwenyewe kwenye kituo cha mafuta, ongeza mafuta.
This is a demonstration of Wirecast.
Lakini wanakuwekea kipimo. Kwa ukishaona wanasema amepungukiwa na akili, maana yake kuna kipimo cha akili kinachotakiwa kutumiwa na viongozi wa ngazi zote mahali popote, ili waweze kuachilia haki kwa watu walioko chini yao.